Sita sita ni msemo kutoka kwenye peji ya wananchi Young Africans ambao ulichanganya vichwa vya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania, kila mmoja akitafsiria kwake, lakini ambacho alikimaanisha wananchi Young Africans ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 8 muda wa saa 6 kamili mchana ndipo ambapo watatambulisha jezi mpya kuelekea msimu 2026 2027. Na kama ambavyo unashuhudia umati wa mashabiki na wanachama wa Young Africa wamejitokeza hapa makao makuu ya klabu hiyo Jangwani kwa lengo la kila mmoja kuchukua uzi ambao sasa hivi tayari unapatikana maeneo mbalimbali kama ambavyo wenyewe wananchi Young Africans wametambulisha. Sambamba na hilo pia hapa hapa kuna zoezi la uchangiaji damu ambalo linaendelea, lakini pia kila shabiki ukimgusa anakwambia ukivaa uzi huu naona bora huu, ukivaa huu naona bora huu. Mwamuzi wa mchezo Umu Mdoe nipo hapa kuhakikisha kwamba ninapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki waniambie kile ambacho wanajisikia mara baada ya kuona jezi zao ambazo watakwenda kuzitumia kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kombe la shirikisho la nyumbani Tanzania, sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Usikae mbali na kurasa za Manara TV. Tazama, niko na mashabiki ambao wako katika mstari kwenda kuchukua jezi za msimu mpya 2026 2027. Nataka kusikia kutoka kwao namna ambavyo wanajisikia. Kuna shabiki hapa yuko na pesa mkononi, bila shaka yeye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuchukua uzi wake. Mambo vipi?
Safi biali.
Poa, uko poa?
Mimi poa.
Nakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Idi Abdalla au Alina Nuzma.
Naona mkono umechangamka.
Eh. Ndio kama kawaida.
Mambo kwa ushahidi basi tuone kidogo. Hatari.
Eh.
Tayari kwenda kuchukua jezi.
Eh.
Jezi ipi umeielewa zaidi?
Nyeusi.
Nyeusi.
Eh.
Unatamani kwenda kuichukua?
Eh.
Mara baada ya kuona timu yako imetangaza uzi mpya kuelekea msimu mpya, umezionaje jezi zako?
Jezi zipo vizuri. Zipo vizuri.
Umebahatika hata kushika hata moja?
Nimeshika ndio maana nikaamua kuja kuchukua.
Umeamua kuja kuchukua.
Eh.
Vipi familia na yenyewe unaichukulia?
Kwa familia sasa hivi bado mimi na baada ya muda ndo wachukulia tu.
Unaanza mwenyewe.
Eh.
Tayari kwa ajili ya Yanga Day.
Eh.
Unatamani kumwona mchezaji gani?
Mimi nataka nimuone Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Eh.
Hem, tembea kama Shalulile.
Ah.
Hatari.
Eh.
Wewe ni mshabiki bwana, anakuambia yeye anatamani kumuona Peter Shalulile kuelekea siku ya Yanga Day. Lakini wapo wengi hapa, nizungumze na mwingine huyu hapa. Mambo yako?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Unakufahamu kama nani?
Kama Robinson.
Mbona hata wa msimu uliopita sijakuona nao?
Jezi zipo ninazo nyingi sana.
Mbona hujavaa?
So kila siku unaweza kuvaa jezi ya Yanga. Eh.
Lakini Yanga ndo chama lako.
Ndio chama langu.
Umekuja kuchukua uzi mpya.
Nimekuja kuchukua uzi mpya.
Rangi ipi imekuvutia kati ya zile tatu?
Mi ya kijani.
Ya kijani imekuvutia zaidi Ukiangalia ya msimu huu na msimu uliopita, ipi yenye ubora zaidi?
sana. Yanga kila mwaka anatoa jezi bora.
Kwamba ya msimu huu imezidi msimu uliopita.
Ya msimu kali.
Ya msimu huu.
Nimeipenda kali, jezi kali.
Wewe nitegemee pale katika uwanja wa Uhuru nikuone naye.
Uhakika.
Yanga Day.
Tiketi ninayo uhakika.
Mapema.
Mapema.
Umeshakata tiketi?
Tayari.
Wewe peke yako au familia?
Ana familia.
Wote.
Uhakika.
Wote familia ni Yanga.
Yaani mimi baba Hakuna, yani mimi baba Yanga, mama wote wote.
Kuna mtani hata mmoja? Mpaka watoto.
Yaani wote lazima wa Yanga.
Vipi na wao jezi tayari?
Jezi ndio namkuja wachukulia.
Umekuja kuchukua ya kwako na familia.
Kwa zote.
Mimi nikushukuru.
Hamna shida.
Ngoja.